Wateja wangu wa Linda Beauty Salon, jamani, hii ndo saluni nambari 1 Tanzania nzima inayotoa huduma bora. Tunasuka mitindo mbalimbali, tunatengeneza kucha, tunabana. Karibuni sana Linda Saluni. Tupo Kinondoni Studio chini ya Vunjabei, Kinondoni Studio barabarani kabisa. Karibuni sana wateja wangu. Pia tuna ofa mbalimbali unapokuja kusuka. Ukiwa na nywele chafu unaoshwa bure kabisa, bure kabisa, hakuna kutoa pesa yoyote.
Wewe uogopi?
Naogopa. Pia wateja wangu, ukisuka nywele kuanzia 35,000 kwenda juu unakula chips yai bure kabisa. Jamani, pia vinywaji kwetu ni free. Nywele yoyote utakayosuka au ukatengeneza kucha ukapata huduma yoyote, vinywaji tunatoa bure kabisa. Pia wifi inapatikana bure kabisa. Karibuni sana, mfurahie huduma zetu Kinondoni Studio chini ya Vunjabei. Karibuni sana jamani, nipo na ambasada wangu huyu hapa, amependezeshwa na Linda Saluni kama mnavyomuona.
Wewe uogopi? Jamani, tena hapa na haraka na jambo langu la shughuli, naelekea kwenye shughuli jamani. Shule yenyewe pia nimekurupuiwa. Yaani mpaka dakika hii jamani, Tatu Makubi umenikosea Tatu Makubi. Je, isingekuwa Linda Beauty Salon leo siningezalilika mimi kwenye shule, lakini mpaka dakika hii wao wenyewe siwaelewi hata uwepo wao, wako saluni gani, wako wapi? Wanauliza mimi Suzi Bale uko wapi? Mimi jambo langu shalimaliza. Oh, tusubiri, niwasubiri mie. Tutakutana kwenye shughuli. Mimi mpaka dakika na nimebana simple. Sijui umenielewa. Hapo si mwingine Suzi Bale, Malkia wa Uswazi, ambasada wa Linda Beauty Salon, ndo habari ya mjini. Anapatikana wapi? Tunapatikana wapi? Tunapatikana maeneo ya studio opposite na Vunjabei. Wewe uogopi? Mtoto tunapatikana wapi? Suzi Bale na Linda Beauty Salon, naongea kama ambasada. Tunapatikana chini ya duka la Vunjabei. Wewe uogopi? Mtoto wa mjini anaenda kwenye shughuli jamani, nywele mbaya, nywele chafu. Mtoto wa mjini kila siku anafunga kilemba. Jamani, kama anaenda mkoreni utajua ujui. Bei yetu ni chipu sawa sawa na bure jamani, bila kusahau ukija hapa una nywele mbaya, uwepo wa kubana hujui, nikiwepo Suzi Bale kama ambasada tunakuchagulia mtindo wa mjini mjini ili uweze ukajishebedua kwa raha zako kwenye shughuli. Na bila kusahau ukija hapa kinywaji bure, chakula bure, utasema wewe mimi chips sili na kula wali, utakula wali kwa wakati wako. Na bila kusahau mteja wetu kwetu tunampokea kwa wakati. Na bila kusahau namba, na bila kusahau huna location jamani. Ukija hapa unapiga simu yako, namba zetu ndio hizo chini. Na bila kusahau jamani, ukija hapa internet bure. Saluni gani umeenda kupata mambo kama hayo? Saluni gani umeenda kupata mambo kama hayo? Kama una internet utakwenda pale duka ile pale kanunue vocha, wewe uogopi jamani. Bila kusahau jamani, mtoto wa mjini lazima apendeze. Oh, mimi sina bahati, sina riziki. Jinsi umevaa nzuri, uwepo wa nywele jamani, kama mwaka ule inahusu wenye kujali, wenye kupenda kupendeza. Njoo Linda Beauty Salon. Suzi Bale niko hapa kama ambasada, utajua hujui mtoto wa Kinondoni. Sasa nataka mtoto wa Kinondoni na wahitaji washabiki wangu. Kama kweli mna mashabiki wanaopenda kupendeza, tunaokutana kwenye majambo yetu, haijalishi jambo gani, birthday, kitchen party, sendo, si umenielewa? Una jambo lako lolote, unataka kwenda kwa mama mkwe, ukamrushe loo maiwi wako, unapendeza wapi? Njoo Linda Beauty Salon, ndo habari ya mjini. Wewe uogopi. Ukitoka hapa ukija Edges Go, ukitoka kwa Linda Beauty Salon, unakitoka hapa Edges Club jamani, hadi watu wa kucha hapa hapa, yaani ukitoka hapa kila kitu umekamilisha. Habari ya mjini ndio hiyo, sijui umenielewa? Wewe uogopi kitu siku jamani. Mnyonge mnyongeni, Suzi Bale mimi mnyonge Suzi Bale, sina neno. Suzi Bale ni msema ukweli. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni jamani. Anipati. Nasemaje jamani? Heji sio go, heji scam. Lakini jamani kuna watu heji is go, lakini maisha kama haya hawana. Eti mtoto wa mjini hodari wa kumuonga bwana, maisha una, riziki una, bahati una. Yaani ukimwangalia ana saluni yake mjini. Ambasada yake ndo kama mimi, ananilipa mshahara. Ananilipa mshahara. Na napomaanisha mshahara jamani, tunakula kwa wakati, tunahudumiwa kwa wakati. Sio, umenielewa? Na hata wewe ukiwa kama mteja ukija hapa Linda Beauty Salon unahudumiwa kwa wakati. Habari ya mjini ndio hiyo jamani. Mwanamke mwenye kujiamini Anaangalia maisha. Jamani, tumwige Linda Beauty Salon, ndo habari ya mjini. Mtoto wa mjini anamaliza stori kwa kupita majumba ya watu kuongea umbea. Wewe una akili wewe, chiza utaila. Kama una akili kama Linda Beauty Salon, basi utafuta banda lolote tu, uza hata nyanya. Maisha mbona yapo? Oh, mama anabaya, mama anabaya gani? Mbona Linda Beauty Salon ana saluni yake na mambo yanaenda kwa wakati. Jamani, ukija hapa una haraka yako ya kwenda kwenye shughuli, mambo yako yanaenda yote kwa wakati. Yaani ukitoka hapa umetengeneza nywele yako, kucha hapa hapa, kope hapa hapa, ni wewe ukitoka tu location yako, halo, shughuli iko wapi? Kila kitu namaliza hapa hapa, nywele hapa, kucha hapa, kope hapa. Yaani ukitoka hapa moja kwa moja unapiga simu, shughuli iko wapi? Yaani ukitoka hapa moja kwa moja jambo lako linaisha hapa hapa. Yaani ukitoka hapa moja kwa moja shughuli iko wapi? Shughuli iko Sinza. Jamani, bado una hapa hapa location unapata moja kwa moja, unaingia kwenye taxi unaelekea Sinza. Wewe uogopi? Na hatuko mbali jamani, tuko maeneo ya studio jamani. Kwa wale wanatokea Mwenge kuelekea Kariakoo, unaposhuka ni kwenye daladala lako, mkono wa pili, mkono wako wa kulia, unavuka barabara ya mwendo kasi, location yetu inajieleza. Na wale wanatokea njia ya Mwenge kuelekea Makumbusho, unaposhuka kwenye kituo basi tuko opposite na Vunja Bei. Wewe uogopi? Mtoto wa mjini jamaa anaenda kwenye shule nywele kata ila. Mtoto wa mjini amesuswa.